Leo Oktoba 4, 2017, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeshindwa kutoa uamuzi katika kesi ya uchochezi ya udikteta uchwara inayomkabili mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kama ana kesi ya kujibu ama la, kwa sababu anaumwa. Mwendesha mashtaka wa serikali Inspekta Saidi Hamisi amemweleza hakimu mkazi mkuu Godfrey Mwambapa kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya uamuzi mdogo, lakini mshtakiwa ambaye ni Lissu anaumwa na amelazwa Nairobi Hospital. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mwambapa ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 16 mwaka 2017. Katika kesi hiyo, Lissu anadaiwa Julai 28, 2016 katika viwanja vya Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu alitoa kauli za uchochezi. Vile vile leo Oktoba 4, 2017, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imehairisha kesi ya utakatishaji fedha na kugushi inayomkabili Rais wa Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange Kaburu hadi Oktoba 11, 2017 kwa sababu upelelezi haujakamilika. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai amemweleza hakimu mkazi mkuu Godfrey Mwambapa kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi haujakamilika, hivyo anaomba ipangiwe tarehe nyingine. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mwambapa aliahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 11 mwaka 2017. Evans Aveva na makamu wake Godfrey wanakabiliwa na mashtaka matano ya kugushi, kuwasilisha nyaraka za uongo na kutakatisha dola za Marekani 300,000. Katika shtaka la kwanza, washtakiwa hao wanadaiwa kuwa walikula njama ya kugushi fomu ya maombi ya kuhamisha fedha ya Machi 15 mwaka 2016, wakionyesha klabu ya Simba inalipa mkopo wa dola za Kimarekani 300,000 kwa Evans Aveva wakati si kweli. Katika shtaka la pili, alidai kuwa Machi 15 mwaka 2016 katika benki ya CRDB tawi la Azikiwe Ilala, Aveva akijua alitoa nyaraka za uongo ambao ni fomu ya maombi ya kuhamisha fedha ya Machi 15 mwaka 2016 wakati akijua ni kosa. Katika shtaka la tatu la kutakatisha fedha, Aveva na Nyange wanadaiwa kuwa kati ya Machi 15 na Juni 29 mwaka 2016 Dar es Salaam, kwa pamoja walikula njama ya kutakatisha fedha kwa kupata dola za Kimarekani 300,000 wakati wakijua ni zao la uhalifu. Kwa upande wa shtaka la nne la kutakatisha fedha, Aveva anadaiwa kuwa kati ya Machi 15, 2016 katika benki ya Barclays Mikocheni alijipatia dola za Kimarekani 300,000 wakati akijua zimetokana na kughushi. Katika shtaka la tano la kutakatisha fedha, mshtakiwa Nyange anadaiwa kuwa Machi 15, 2016 katika benki ya Barclays tawi la Mikocheni alimsaidia Aveva kujipatia dola za Kimarekani 300,000 wakati akijua fedha hizo zimetokana na kugushi. Washtakiwa wapo rumande kwa sababu shtaka la kutakatisha fedha linalowakabili halina dhamana.